Kanisa lazima liheshimiwe. You need to respect church. Obey mamlaka ya Mungu. Obey instructions za Mungu. God is your father, is your master. Lazima uambie moyo wako, acha mzaha, acha mchezo. Ukiambiwa hichi kitu, kuwa hapa, fight kukua, kwa sababu anayekwambia anajua kinachokurudisha nyuma ni hicho. Anayekwambia kwamba kwa nini ufanikiwe ni hicho. Watu wengi wanafikiri tunapoambia acha kitu fulani, kuwa kwenye eneo fulani, we are talking about your heart. Maanake moyo wako umeweka, tumejaza vitu ambavyo sio vya kweli. Inawezekana your treasure ni maneno ya watu, maneno ya watu mengi waliokuambia ndio umeyafanya treasure, yani ndio vitu vyako vya thamani. Moyo wako upo huko, ukisikia tu maneno wamesema tena, nisikilize watu wa Bwana, your treasure must be Jesus. Your treasure must be Jesus through the word of God. Ndio maana anasema liweke kwa hekima yote ndani ya moyo wako. Whatever you have right now, hela inakuja pale ambapo umeshafanya kitu na unakifanya kwa upendo. You will never ask somebody to give. Mbingu, they will ask people to give. Mbingu, they will encourage people to do business with you. Manake ni kwamba huyu mtu anafanya, watu wa Bwana, kwa imani, kwa sababu hela haifanyi biashara, is your understanding. No matter how much you have, you cannot do business. No matter how anointed you are, you cannot do ministry. Inamaanisha it's your understanding, what you know matters katika ulimwengu huu. I met people wanasema wana shida ya mtaji. Nisikilize, wape mtaji. They will come back again and ask for money. Na hela huwa haiwapendi watu ambao hawawazi. Nisikilize watu wa Bwana, kwa sababu hela, the spirit of money inapenda understanding. Umesema umeongea kitu gani? I say the spirit of money with a lot of confidence. Inapenda watu wanaowaza na watu wanaishi kwa imani. Na hela inajaribu kukwambia kwamba huwezi kunipata kirahisi, you need faith. Kwa sababu huu ni urithi, haupatikani tu. Eti umekaa sehemu unasema one day if you got 100 nitaanzisha, nitafungua duka pale Kariakoo, then I will ask God anipe another 100 million. Nitamwambia Mungu kwenye ule urithi wangu anipunguzie 200 million. Imagine walipewa talanta, walipewa ngapi? 5, 3 and 2, right? 521. Imagine talanta walizopewa, kilichomfanya yule azalishe zaidi ni ufahamu na sio talanta alizopewa. Kilichomfanya yule afukie ni kwa sababu aliogopa kuinvest, kwa sababu ufahamu wako ulimwambia ukipoteza na hii siku akirudi bwana wako utamwambia nini? Sasa imagine kanisani tuna moyo wa Wakristo wengi ambao wanaamini kwamba wao ni success kwa sababu Mungu alisema. Mungu akisema na akiishi ndani yako na akibreathe in your spirit, maana yake kama Mungu alichokisema akiishi ndani yako, maana yake ni kwamba wewe haupo hivyo. Kwa hiyo Mungu alichokisema alikifanya kwa bure kwenye maisha yako. Bado hamjanielewa. Wangapi wana WhatsApp kwenye simu yao? Do you have WhatsApp? Imagine unasema simu yangu inabeba WhatsApp kila siku. Simu yangu inaweza kubeba WhatsApp. We download WhatsApp. Ina uwezo bwana, ina uwezo hii. Nikiwa WhatsApp na chat na watu. Ni sawa na Mkristo ambaye ana moyo ambao unahitaji u download your application ili ianze kufanya kazi ndani yako. Unasema tu mimi wamesema hii simu yangu nilivyo, wale Samsung waliniambia kwamba hii simu ina uwezo wa kubeba WhatsApp. Ndio natembea kila siku. Hey, wameniambia wewe una WhatsApp eh? Na hiyo waliniambia ina uwezo wa kubeba WhatsApp. Weka sasa tuwasiliane. Unasema yes nitaweka, lakini waliniambia. Ni sawa na Mkristo ambaye ameamini kwamba kuna uwezo wa Mungu amempa. Mungu anawaambia watu, sisi tumepewa uwezo Bwana. Sisi tumepewa uwezo Bwana. Sasa ule uweza uweke ndani, alafu anza kuukiri ili uwe uwezo mwingine wa ujinga na foolishness kwenye kanisa, watu wa Bwana. Chukua that knowledge, own that knowledge, ianze kuishi ndani yako, anza kupractice that knowledge ili kuua kila ujinga na ignorance za shetani kwenye maisha yako na kuondoa ile asili ya kibinadamu ili uwe a spiritual man, a man who can receive things of God. Sio mtu ambaye kila akikaa dakika mbili akiwaza anawaza tu ujinga, anawaza ujinga, anawaza kugombana na watu. Kwenye kanisa Wakristo, katika Wakristo watano ukichukua watano, mawazo yote ni kugombana na watu kwenye kanisa kwa sababu ya umbea waliosema. Unaambia unafahamu je? Ni conflict.
Nyie sikilizeni, what I'm telling you is, watu wa Mungu. Nyie watu wa Mungu, you must listen this. Wakati Mungu anatuita kwenye huduma, moja ya kitu ambacho Mungu anatufundisha ni moyo. Mimi nilikuwa siwahi kuelewa maisha yangu yote. Lakini kama Mungu asingenifundisha mambo ya moyo, hii huduma mimi ningeshaachaga siku nyingi sana. Haya mambo ni magumu. Nyie mnafikiri mchezo? Ni magumu. Yaani mimi sikuwa, unajua ukikaa ukiangalia huko nje, unaona tu mambo yataflow. Watu utawafundisha, watu watakupenda. They will follow Christ. You'll never have enemies ambao umewajenga wewe mwenyewe. You'll never kuwa betrayed. Kwa sababu si mtumishi Bwana. Hautakuwa na watu wanakusabotage. Kwa sababu si huduma Bwana, si mambo ya Mungu haya. People they can sabotage. Even Mungu mwenyewe anakaa anasema, kweli mtumishi wangu umekuwa na moyo mkuu. Mungu hakuwa kusema kuwa na roho mkuu, alisema kuwa na moyo mkuu. Unahitaji moyo mkuu to serve God. Juzi nilikuwa naambia watumishi, nikamwambia you after kuhubiri sio utumishi. Wewe ukifikiri kuhubiri utumishi, you are wrong. Kuombea sio utumishi. Mtumishi ni matokeo ya behind the scene. Mambo una go through. Alafu bado still unaweza ukasimama sehemu na ukafundisha the right na ukawapenda watu wa Mungu, wakafeel upendo kila siku, wakati what you receive is hate. But when they are close to you they feel loved. But wewe unachopokea ni hasira, uchungu, kuumizwa, but wakikusogelea wanasikia upendo wa Mungu. That man is a real man of God. But you know you are a man of God. Alafu what you are going through unakichukua unapeleka madhabahuni. Umeshafeli, project imekufa. Biashara sio unachokiuza. Namna kila siku unavyoamka na una make sure biashara inaendelea kusimama na wewe unaendelea kusimama. Kila ukiamka asubuhi usikie sio ng'ombe hajatoa maziwa. Yesu ni namba moja. Wewe kihalisia umeshafanikiwa kwenye biashara. Imagine. Ndio maana ni kwamba unasema mimi nitaishi maisha ya imani. Ikifika siku kuishi maisha ya imani unakufa. Mimi nitamtumikia Mungu. Ukifika siku ya kumtumikia Mungu, unamtumikia. Hazina ya moyo wako iko wapi? Umegundua iko wapi? Wewe niambie kae back. Unaweza kusema come back. Imagine Daudi baada ya kukosea alimwambia Mungu anaomba wepesi. Moyo wa nini? Roho ya ambaye yani maana kwamba Daudi alipogundua baada ya kukosea moyo ulikuwa mzito. Maana alimpoteza Mungu kilichomtupa na si nawafundisha tu akili. Let me tell you, Daudi akumkosea Mungu tu mwanzoni. Process ya kuhama kwa Mungu ilianzia tangu alipogundua ni mke wa mtu. Moyo wake ukahama kabisa. Tena sio mke wa mtu, mke wa mshikaji wake. That man alikuwa mshikaji wa Daudi kwa sababu alikuwa jemedari mkuu wa jeshi. Yaani maana yake Daudi alikuwa anaongea naye mara kwa mara kwa sababu yule mtu ndo alikuwa kiongozi wa jeshi, wa kikundi cha jeshi. Maana yake ni kwamba Daudi alikuwa mshikaji wake mpaka alikuwa anaweza akamwalika nyumbani kwake. Maana yake kwa mfalme unaingiaje? Acha na wewe kina Daudi, enzi ya wafalme kina Daudi nyumbani kwao kulikuwa kuna protocol. Kwanza ukiapia bila taarifa unauawa. They will, ndio sheria. Nasema kualikwa kwa mfalme ni privilege. That man alikuwa unamuona anaweza kaingia kwa Daudi na mke wake. Hao walikuwa moyo wa Daudi uka maana amsho alikuwa anamsikia Mungu anamwambia Daudi, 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 stop it. Daudi, I'm your God. Ukilala naye huyu kunatokea chini chini. Alikuwa anajua how. Ndio maana siku Daudi alipolala na yule walikaa miezi 9. Miezi 9. Na hakika Daudi alimpangia majukumu yule jamaa asirudi miezi 9 akiwa na mimba. Hata uelewe anachokisema. Uko very careful. Daudi alimuita haraka, so alimpanga ili arudi baada ya kugundua mwanamke ana mimba, sasa achomekee ile mimba yule jamaa. Yaani alipogundua tu yule mwanamke ana mimba, imagine Daudi bado akaendelea kumkosea Mungu. Yaani process ya kukosea ikaendelea. Kwa hiyo ndio maana siku Daudi ile yule mtoto anazaliwa mpaka anakuja kufa, Daudi na Mungu walikuwa mbali sana. They were walikuwa very far, very far, very very far. Kuna watu wasome maandiko unafahamu.
Mtu akisoma andiko la hili linalofuata anafikiri tukio la siku mbili. Sauli tangu siku alipokataliwa mwanzoni tu wa uongozi wake, Sauli aliendelea kutawala miaka 40. Sauli alimaliza muda wake wa uongozi wa Israeli miaka mingapi? 40. Lakini ukisoma Biblia haionyeshi kama alimaliza miaka 40. Unaona tu kitu kirahisi. Chwa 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 chwa, chwa, akaenda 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 akauawa. Alikaa miaka 40. Na kilichomfanya Sauli afe ni baada ya muda wake wa kuongoza umefika mwisho. Ila Sauli asingekufa. Mafuta aliyopewa hayaui. Ukiua yale ukitouch, when you touch a man ambaye ametiwa mafuta na Mungu, haijalishi amekataliwa au hajakataliwa, but kwa kihalisia kinachomfanya aendelee kukaa kwenye kila kitu ni yale mafuta aliyopewa. Touch not my anointed one. Biblia inasema hivyo. Ndio maana Sauli hakuguswa for the past 40 years. Amekaa tu. Na alikuwa alimwambia Samuel, you have to behave. I'm still a king. Sauli alimwambia Samuel, alimwambia Samuel. Samuel alimletea taarifa akamwambia Samuel, hold on. Lazima ubehave. Bado mimi ni mfalme. Na Samuel alijifahamu. Alimtia mafuta ni Samuel. Siku Mungu anamtuma akamwambia, I am this man can kill me. Na kitachofanya muue ni hiyo roho mbaya uliyompa huko ndani. Maana lazima ufahamu Mungu amempa roho mbaya. Hiyo roho mbaya inachukia watu wote wa Mungu. Hamjanielewa ninachokisema watu wa Bwana. Ukishatenda dhambi una what happen kwenye maisha yako? Ukishaona watu wa kanisani tunaambia, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Maana hutaki hata mawasiliano ya karibu. That spirit inakwambia usiwasogelee. Hujawahi kuona mtu kanisani kwenu amekaa, tabia zimezidi mpaka kuna pindi zimepitiliza. Mbona muone kanisani? Ukikutana naye ukimpa hata mkono, anataka tu muongee haraka haraka aishie pale pale. Maana ile roho ina tabia haitaki watu wa Mungu kabisa. Inamwambia stay far from them, they will deliver you. Stay far from them, they will deliver you. Unajua devil is clever. Devil anaweza kumrudisha mtu alafu akampa na cover, spiritual cover, ili asiumizwe na watu wa kanisani. Hamnielewi bwana. Yaani na kuprotect na watu wa kanisani wasiondoe what you have right now. This moment isiishe. Then akishakumaliza kila kitu, akijua saizi hata unaweza kumwacha, anaconnect na mtu. Alafu anakuambia maombi yako yamejibiwa. Wakishakufidi kanisa limekufidi, limekufidi, sasa umesimama, anakuchukua tena. Ndio maana kanisa kuna watu wanakuja kanisani leo, kesho waone. Wanajazwa kwanza, wanapotea. Akirudi tena arudi nyuma, wanamjaza tena. Samuel, Daudi alikaa muda mrefu mpaka Mungu akamwambia huyu mtoto atakufa, ameshazaliwa. Daudi akajua, Mungu ni I know how to talk to him. Cha kwanza lazima uvae magunia ukajifungia, ufunge, uombe. Nani akamwambia? Nathaniel, right? Ni Nathaniel. Naitwa Nathan. Akamwambia you are wasting your time. Go and eat your food. Mtoto asha. Sasa kuna mtu akaniuliza, unajua wahubiri wengi huwa wanaongea uongo. Anasema ile ilikuwa yule mke Daudi alimchukua ilikuwa ni shida. Sasa ilikuwaje ni shida wakati mume wake amekufa? Acha niwaache hapo. Biblia, mtu akifa, mume wa mtu akifa au mke wa mtu hafungwi kuolewa. Sasa andiko linasema hivyo. Kwa Daudi alivyomuoa mwanamke hakukosea. Mume wake alikuwa. Acha niwaache hapo. Biblia inasemaje? How many what the Bible said? Ukifa, niliwahi kusoma andiko juzi juzi hapa. Mtu akifa ufungwi kuolewa, uko huru. Kwa Daudi alioa mwanamke alimpenda. Accusation ya kuua ilikuwa chini ya mikono ya Daudi. Kwa nini? Kwa sababu ndio alituma, alimweka mbele. Alikuwa anafahamu vita huyu jamaa. He knows. He knows. But Mungu sio kama mwanadamu. Mungu akisamehe. Daudi aliomba msamaha kwa Bwana. Ndio ile mazaburi mnayosoma sasa. Mnayosoma ile Zaburi ya 51 ile your favorite. Zaburi ya Daudi akaomba msamaha. Kiasi kwamba Daudi aliomba msamaha kwa Mungu muda mrefu sana. Na akamwambia Mungu, nimegundua uridhii na moyo na uridhii na chochote. Yaani manake cha kwako cha thamani moyo uliovunjika na kupondeka utaudharau. Maana Daudi akamwambia Mungu kwamba nimetoa dhabihu za kila namna unisamehe, but nimekuja kurealize haualign na mimi. Yaani manake I gave you money. God, nimekujaza na kila aina sadaka. But ubadiliki.
Akamwambia nimekuja kuridhi, nimekuja kugundua kwamba moyo uliovunjika na kupondeka hauwezi kuudharau. Maana Mungu alimwambia Daudi, Daudi alikuja kurealize, ilibidi ashuke chini. Repentant heart. Alimwambia, hakusema repentant spirit, repentant heart. Maana yake niondoe hichi kitu mbele zako na nikiondoe ndani ya moyo wangu. Nimekuunga. Maana Daudi anaposema ni kwamba dhabihu ya Mungu ni roho iliyovunjika. Maana ukisoma mstari wa 16 anamwambia hivi, maana upendezwi na dhabihu au ningeitoa, maana yake wewe uridhi na sadaka ya kuteketezwa. Maana Daudi mpaka anasema, maana yake alishampa sadaka nyingi. Alishatoa sacrifice na sacrifice sadaka. Wale ambao kwenye kanisa mnatoa sadaka msamehewe. Nisikilizeni watu wa Bwana. Mungu akusamehe kwa sadaka. Usikilize. Hakuna amount of money inaweza kumruhusu Mungu akusamehe. Daudi alitoa sadaka. Maana alijaribu kila mbinu za kumfanya Mungu afurahi. Alishajua Mungu anapenda sadaka. Nikimpa sadaka dhabihu Mungu atanisema na mimi. Akagundua Mungu hayuko kimya. Akajaribu angeteketeza kila aina ya sadaka. Mara Mungu angejaribu kuongea, angemwambia Daudi, my son, nimerudi kwako. Mungu bado akaendelea kukaa quiet. Daudi akarealize I have to be, niache na kutoa sadaka, nirudi kwako. Siku alipofanya toba, Mungu akamsamehe Daudi. Na Mungu akasema hivi kwenye Mambo ya Nyakati, hakuna mtu alikwenda kwenye nchi kamilifu kwenye njia zake. Maana Mungu akisamehe, Mungu, hiyo ni ishara kwamba Daudi kwa Mungu hakuwahi kukosa. Yaani Mungu alifuta Daudi hakuwahi kukosa. Nisikilize, Daudi alisamehewa completely. Maana Daudi alisamehewa hana shida ya kumwoa ule mwanamke. Ufahamu mkubwa nimekupa katika ulimwengu wa roho. Maana Mungu akumbuke kama jamaa yule alikufa amekufa. Yaani huyo mtu alikuwa kwa Mungu hayupo. Daudi hakuwahi. Daudi amemkuta mwanamke kwenye macho ya Mungu, yule mwanamke kwenye macho ni mke wa mtu ambaye aliuawa na Daudi. Kwenye macho ya Mungu Daudi yule mwanamke ni single, na Daudi hakuwahi kuwa mume wa jamaa. Sasa katika ulimwengu wa roho nataka tukaombe right now. What you to understand ni kwamba kwa nini nakufundisha hivi vitu? Kwa sababu unafahamu ile hazina ndio ina control maisha yako. Maanake napojaribu kusema Paulo kwamba ni kutenda jambo zuri nataka lakini siwezi kulitenda kwa sababu gani? Ya kile kilichokaa ndani yangu. Maanake nikasema hazina ya mtu ilipo ndo moyo wake ulipo. Sasa let me ask you, moyo wako uko wapi right now? Na unaukuza kuelekea wapi? Ndio maana mara nyingi sana when you lead people ukaona hawaji kanisani, lazima uwapigie simu waje kanisani. Kwa sababu unafahamu ukiwaacha mioyo yao itahama kwenye kanisa, itahamia kwenye biashara, itahamia kwenye kazi, kwa sababu moyo una tabia kufuata location. Hazina ilipo. Ndio maana tunawaambia watu, no matter how big you are, you need to love the church more than anything. Kwa sababu that's the where you control mambo. Yaani ukienda you balance, una balance. Maana you don't suppose na kanisa unafahamu kanisa lote zuri halili muda wa watu, kwa sababu kanisa linaweza kuwa na ibada mnaita, narudia tena, labda hiyo special, but Dar es Salaam kuna makanisa ibada Jumatatu. Unajua Jumatatu mnafanya ibada, Jumanne kila mwaka, kila siku, Jumatano. Na ibada ni saa 9. Na mtumishi anakomplain mwe kanisani. Watu hapa mwe kanisani. Ibada itakuwa saa 9 siku ya Jumatatu. What I'm trying to say is, huwezi kulead kwa sababu huyo mtu anatakiwa mjifunze kuwafundisha, kuwajaza neno la Mungu na kumpenda Mungu, na sio kwa control na ibada. Ibada nyingi kwenye makanisa ni kucontrol watu. Usiniambie unajuaje? I know, kwa sababu nishakaa kwenye vikao vya wachungaji wengi. Wanakuambia ili usitende dhambi inabidi uweke ibada nyingi nyingi. Nisikilize, ibada. Anatoka kwenye ibada anaenda kutenda dhambi siku hiyo hiyo. Na kesho anakuja full anointing. Unacheza nini? Yaani maana yake, yaani kama vile hakuna kilichotokea watu wa Bwana siku ya jana. Maana yake huyu mtu ameshazoea kuishi na dhambi na Mungu. Yaani huyu ameshajua kubalance mambo, anajua how to operate with sin when you have God. Kwa sababu unafahamu the more you grow kwenye kitu, the more unavyokuwa kwenye ile tabia inakufundisha usimwache Mungu kabisa na usiache dhambi kabisa. Inakufundisha how to manage your gates, kwamba muda gani Mungu aingie, muda gani utende dhambi, muda gani uombe, mifungo kanisani usiache, na dhambi usiache. Ukimaliza kuomba tena dhambi, ukimaliza tena dhambi, omba. Na inakupa na amani. Mungu sio mwingi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Mwenye haki huanguka mara 7 tena na akasimama. Yako maandiko unafahamu.
Are we together? Maandiko ukiyasoma, kuna maandiko, let me tell you, ukiyasoma huwezi kuacha dhambi. Kwa sababu siyaelewi. Heri yake yule anihukumu, ahukumu naye atahukumiwa. Ukianza kumhukumu, anakuambia you don't love God kwa sababu unahukumu. Heri yako yule ambaye hahukumu, kwa sababu kipimo unachohukumu ndio utahukumiwa pia. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, na una ugonjwa wa kufisha. Ni mdanganyifu afu tena una ugonjwa. The only healer can heal your heart is God. Tena sio Mungu na dhambi. Is God. Akiwepo Mungu anachokifanya, kwa sababu Mungu anajua you need moyo wako kufanya biashara. He knows. He knows. You need moyo wako kumpenda yeye. You need moyo wako kupenda watoto wako. You need your heart to love your wife. You need moyo wako kupenda neighbors. You need moyo wako kusamehe. Unahitaji moyo wako. Unahitaji moyo wako kutubu baada. Unahitaji moyo wako kutoa. Moyo huo ukitapeliwa unatakiwa usamehe. Moyo huo huo ukiumizwa unatakiwa upone. Mungu anajua moyo wako unahitaji kuomba. Moyo huo unatakiwa kuhifadhi maandiko. Moyo huo unahitaji kuhifadhi degree uliobeba. Sio unachosema watu wa Bwana. Moyo huo unatakiwa kuhifadhi kumbukumbu za mahesabu ya ofisini kwako. Moyo huo huo unapaswa ahadi ulizotoa kwenye kanisa, kwenye harusi na kila sehemu. Moyo huo huo unahitaji kupenda tu zaidi ya watano na unampenda mke wako. Moyo huo huo unahitaji kuumwa, uendelee kuamini kwamba unaumwa, unatakiwa uamini Mungu kwamba God is a healer. Usibadilike, usimbetray Mungu. Moyo huo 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 unatakiwa kusemwa, umshukuru Mungu kwa sababu you are not like that according to the Bible. Mimi nimeacha kufuta nachosemwa according to the Bible, simple ninavyosema. Ukiniita mimi kahaba, Biblia inasema I'm the chosen. How should I go? Mungu wamesema nafuta roho. Wakisema sijui ni tapeli. Hakuna andiko linathibitisha mimi ni tapeli. Mimi sio. Wewe umeshaitwa majina mangapi? Mimi nimeitwa mengi sana. Fanya biashara, tapeli, kahaba, a lot of words. Freemason. Tunachukua nyota. Sasa nyota yako. Mimi nyota yako ninachoichukua, kama ningichukua naileta kwa Yesu, usiogope. If I'm capable to na brainwash, mimi siku brainwash kumpenda dunia na ku brainwash kumpenda Mungu, which is good pia. Ni advantage. Kwa sababu katika wote niliokutana nao wengi, hakuna hata mmoja nilimkuta anamwabudu Mungu serious. Wengine niliwakuta duniani kabisa. Kwa kama nimewabrainwash mnakaa kanisani masaa 3 mnanisikiliza. That's the best brainwash ever. Ever. Maana nimekubrainwash usimchukie shetani, umchukie shetani umpende Bwana. That is the best, the best. Sasa unakaa eti mimi Mungu kweli unaanza kuchunguza. Na brainwash watu, huo muda nao saa ngapi? Kwa sababu in my mind hakuna brainwashing. The only thing I have, Jesus, Jesus. The only thing I have, songa mbele. The only thing I have, hukui, hakuna kinachokuwa. Kanisani mkianza wengi au mkiwa wengi, siku zote wavivu watawabetray. Kanisa liko serious, wavivu wote wanaanza kujigawa, wanaanza kutafuta sana namna gani ya kuchomoka hapa. Ukiwa na cycle ya marafiki watano, mkiwa mnaongea vitu serious, atawabetray yule mvivu, kwa sababu anasema hawa wanaongea vitu vya juu tu, wanajisikia. Sio wanajisikia, wanachoongea ni mindset, they speak future, wanazungumza bigger things. Wewe unakaa kumwambia vijiwe vya kitimoto. Sasa imagine dunia leo kuna mwanaume amekaa mahali anaelezea vijiwe vya kitimoto. Ukimwambia hapo opportunity hakueleza hata moja. Anajua vijiwe vya kitimoto za nyama laini ya mbuzi, za nyama laini ya kuku. A man huyo kabisa. Akiwa mama tunaelewa no, mambo yao. Surprising, wanajua vijiwe vya chakula ni wanaume siku hizi kuliko wanawake. Wakikaa stories za chakula wakielezea wanaume, unauliza hivi kweli nyinyi hivi? Sometimes.
It's very sad kuona kwenye kanisa to have such a people ambao ukikaa kwenye kikao cha wanaume, the only thing utatamani kusikia ni wakizungumza opportunity, namna ya kufanya vitu vikubwa, au namna ya kukua, namna gani ya kuanzisha taasisi za kukua, namna gani tunafanikiwa kujoin pamoja forces. Lakini angalau unafahamu zile baga za pale nani zile, unaniambia nini? Ndio maana mimi nakwambia watu wamebadilika sana kwenye huduma. Miaka nyuma tulikuwa na mlimani, ukienda ukitaka stori za chakula na kwenye mahema wanaume, they discuss burger, pizza. Si, yani imagine wanaume, but wanaume wale wale miaka leo they don't talk the same things, which means Christ is able to change people. Wangapi wanakumbuka ukisikia wanaume wanaongea asubuhi, wanazungumzia nyama za maziwa, sijui nyama sio za nini. They talk about chakula from, ukiwaacha tu wakae wenyewe mlimani hapo story. Wengine wako hapa. But leo huwezi kuwasikia wanaume wale wakiongea. Maana Mungu ana transform ufahamu wa mtu. God can keep your mind busy kiasi kwamba unaanza kugundua kwamba chakula is not important anymore in my life. What matters is Christ and the focus I have. Maana nikianguka hapa ufalme wa Mungu umeanguka. My focus, my pride is God. Nitamtangaza Mungu na kumweka mbele. Is my treasure. Ni Mungu ndo thamani yangu. Maana kama Mungu ni thamani yangu ndo kitu kitachoishi ndani yangu, which means kama Mungu ataishi ndani yangu, the force nitakuwa nayo ni kukua ndani yake. Nikikua ndani yake nazidi kumjua, nikizidi kumjua nazidi kufanikiwa. It's simple as that. Let me tell you. Juzi nilikuwa naambia watu mafanikio kwenye utii. Sasa utii ni understanding, which means the what ufahamu wa Mungu unavyopokea ndio the more unavyokuwa mtii. Unavyokuwa mtii kwa Mungu ndio the more unafanikiwa. Nisikilize, Abraham hakufanikiwa. Abraham alikuwa na level za maombi, alikuwa mtii. Isaka hakuwa na level za maombi, alikuwa mtii. Sio kwamba alikuwa waombi. Kina Yakobo. Angalieni watu waliofanikiwa. Moses hakufanikiwa kuongoza taifa la Israeli kwa sababu ya maombi. Alikuwa ni mtii. Unaongozaje watu arrogant kiasi kile, watu wa Bwana? Watu wamekaa kwenye utumwa miaka 400. Unaongozaje wale watu? Umeenda tu mlimani siku mbili, mwezi mmoja, wameshatengeneza na ndama. Inaonyesha how arrogant wale watu walivyokuwa. Unaniambia kitu gani? Moyo ni kitu cha ajabu. Mungu alihangaika taifa la Israeli kubadilisha mioyo yao wamwamini mpaka wanafika Kanani. Hawakubadilika. Nisikilize watu wa Bwana, toka Misri mpaka Kanani, these people hawabadiliki. They complain about food. Wanamwambia Moses, ni bora tungekangua masufuria ya pilau. Yale masufuria ya kule, ni bora ungetuacha kufa na njaa. Tunakumimisi ukoko. Walikuwa na details. Wakamwambia kuliko kufa na njaa ni bora ule ukoko wa kule. Hii inamaanisha ufahamu wa watu kubadilika. Mungu kawapa mana. Anawaambia hii mana ikishaanguka, ukishakula atakayobaki mtupe, kesho itakuja nyingine mpya. Mungu ni kuwabadilisha ufahamu kwamba they don't supposed to depend juu ya chakula na kuhifadhi chakula. Mungu anaweza akawapa chakula kipya kila siku, which means God can give you fresh food every day. Akamwambia msihifadhi, na mkihifadhi vitaharibika. Wakamwambia Mungu tunakujua. Unaweza ukasahau, kaamka asubuhi ukasema umeahirisha, wakahifadhi. Wamehifadhi asubuhi, vimeharibika vyote. Alafu Mungu alivyo ajabu akaendelea kushusha mana mpya tena asubuhi kuwadhibitishia kwamba alichokisema ni kweli. Jamaa bado akaendelea kuhifadhi. Akamwambia Mungu, we are unpredictable. Nini? Mungu alikuwa anabadilisha moyo wao wamwamini kwamba Mungu anachokisema habadiliki. Maana Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo hata Bwana. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, na hata niwahakikishie kitu. Kama Mungu amekwambia alichokwambia kupitia Christ kinawezekana. The only thing unachokana kuanza kudeal na moyo wako right now. Kama kuna hazina, kama kuna vitu ambavyo viko ndani yako na you know kabisa hivi vitu vitakuja kuniua baadaye. You know, siku moja namuomba Mungu anipe kiwanda, Mungu anipe biashara kubwa. Mungu anapokupa biashara kubwa anakupa watu. Hakuna watu wagumu kwa manage kama wanadamu, kwa sababu mwanadamu habadiliki kwa sababu wewe unataka, anabadilika yeye akitaka. The only thing niliwaambia wanadamu, you cannot own a human being. You can own a car. You can own a house. You cannot own a human being. It's hard. Very hard. Sasa, let me tell you. Kwa nini watu wa mataifa wanaishi muda mrefu na wanafanya biashara, wana watu kibao, wanafanya nao chini, wana watu 1000, watu elfu ngapi? Ukiwafuata wale watu watakwambia tu, Wamejifunza kutunza mioyo yao. Ndio maana kuna mazingira wametengeneza ambao huwafikiki kirahisi. Yaani wewe kumfikia director hiyo kampuni, hiyo taarifa mpaka imfikie ni ngumu sana. Yaani it's hard. Na wanafanya vile on purpose ili waendelee kuishi. Wanajua kila taarifa ikifika kwake hawezi kusurvive. Ndio maana utashangaa the director au mwenye kiwanda anadumu milele, aliwaajiri wanakufa kila siku na pressure. Unanielewa nachokisema tu Bwana? Maana yeye amejiweka mbali kabisa, hataki shida. Leo hii ukitaka kukutana na hawa wafanya biashara wakubwa, yaani unaweza kumwomba hata rais ukutana naye ikawezekana. Wana process nyingi sana. Kwanza lazima aangalie wewe uchunguzwe unakuja kumwambia nini, kuna faida unamletea hasara. Akigundua kuna hasara umuoni. Unaniambia unajuaje? I know. Wanafahamu. Wamekaa mbali kabisa, mbali mbali mbali. Na kuna baadhi ya building ukienda ambazo wamejenga, wanapaka mlango wa kutokea hata ujue ameingia na kutoka saa ngapi. Huko akatizi mtu mwingine. Hataki kukutana na kiumbe yoyote hiyo kampuni. Na ni watu wake wamewaajiri. Hataki kuona. Nini? Kwa sababu anafahamu dealing with a human being. Huyu atakwambia mheshimiwa nani jamani jana si huyu huyu huyu. Human being they can complain. Siku amesaini mkataba wa 200,000, anajua ulikuwa unampa 200,000, but can complain. Mshahara hautoshi, sio nini. Sasa wewe ulikubalije ya nini kwanza wanadamu? Ndio maana usikubali mshahara kwa sababu una shida. Ukiambiwa mshahara, angalia future yako, angalia maisha yako, angalia nauli, angalia chakula, angalia kila kitu. Then angalia ukibaki unayo kazi, kuna faida au ukipokea kazi unapata hasara. Kuna baadhi ya kazi ukizianza kuzifanya unapata hasara kuliko ulivyokaa mwenyewe nyumbani. Ukimwambia mtu anasema man of God, what you talking about? Ninakwambia hivi, kuna kazi ni bora usiwe na kazi. Linda moyo. Maana yake unalipwa hela kila saa, ukimwona mtu anapita mwenye hela unajitegesha kama vile anataka kukupa hela. Yaani mbona hajanipa jamani? Ui. Ndio unakutana mlinzi anakuongoza. Gari anafahamu gari zina sensor, zina kamera, anakwambia na ni sehemu kweupe kabisa namna hii. Wewe unafikiria shida nini watu wa Bwana? Yaani at least amefanya kakitu umlipe. Kuna walinzi wa jengo moja huwa wananikwaza, yaani niambie, naambia usifanye hivyo. Don't do like that. If you have to give you money, I can give you money pasipo kufanya chochote. It is sikupi hela kwa sababu nakuonea huruma. I give you because I feel it in my heart. Yuko mlinzi mmoja leo mkuta mahali. Nikamwangalia, nikamwambia you okay? Ni mdada. Akaniambia naumwa. Nikamwambia unaumwa nini? Kichwa. Nikamwambia okay. Nikamwambia utakuwa na njaa. Akasema ndio. Kwa nikaenda, nilikuwa Masaki. Nikaenda nikamlia cha kuku mzima. Nikaenda nikamlia na chakula na maji na makorokoro, nikajaza mfuko. Nikamletea pale, nikampa na hela. Yaani it is not hakunisaidia chochote. It is how I feel when I see a human being. Hakutaka hata kuonea huruma. But I felt in my heart kwamba this person ana shida. I have to help. Nilikuwa na haraka, but kila kitu kiliahirishwa. Wale wamesafiri ambao wanafahamu, hata ukiwa nje ya nchi, ukikuta mtu ana shida, akikuomba chakula inabidi mkamnunulie chakula. Hiyo ndio principle siku zote. Huwezi kukuta una shida afu kwambie eti sina hela. Mimi nakununulia chakula, afu nitaangalia nikupe hela au nisikupe. Maana kuna watu wengine hawapaswi kupewa hela, wanapaswa chakula. Mioyo imeharibika kama mtumwa, kama mtumwa. Do you think mtu atafanikiwa kwenye maisha yake? Hatoki pale. Vya 1000 moja, 2000 mbili. He will never make it kwa hiyo hela. Hii inamaanisha moyo umeshaharibika. Hata umweleze habari ya mambo mazuri kwamba utafanikiwa, nakwambia we hujui tu. Ule ukimpa likizo unaua. Hawataki hata likizo. Ya nini? Katika ulimwengu wa roho, nisikilizeni watu wa Bwana. What I'm teaching you this, moyo wako treasure, where your treasure is, is where your heart is right now. Moyo wako na location. Sasa nimeuliza siku moja, where is your location right now ya moyo wako? Kwa sababu kupitia location kunazaliwa vitu vingi sana.
Ndio maana unaingiza vitu vingi sana ambavyo ni vibaya kwa sababu location uliweka. Weka moyo wako kwa Bwana. Then Bwana akusaidie kurani maisha yako. Na kwa sababu ndani yake sisi tunaishi na tuna move in him, not with, in him. Hii inamaanisha kama tuna move ndani yake, mioyo yetu inabidi tumpe yeye so that we can move with him. Kwa sababu as long as tunavuma in, maana tutavuma with him. Ukiweka maandiko yako wazi, niliweka juzi pale Matendo ya Mitume 17, 28. Inazungumza kabisa sema in him. Haijasema with. Ndani yake. Sasa akiwa ndani yangu na mimi ndani yake, kwa maana yake moyo wangu and my spirit zinakuwa together with him. I become him. Maana yake yeye ni Mungu ambaye hazuiliwi na chochote, watu wa Bwana. Moyo wangu nitampa Bwana. Sikiliza watu wa Bwana. Then nikimpa Bwana, Mungu anifundishe kupenda wanadamu. Mungu anifundishe to do business and how to control and how to manage my heart, how to manage my gate, watu wa Bwana. Roho Mtakatifu will teach you nini cha kuingiza kwenye moyo wako na cha kuingiza. That's why I love Holy Ghost the most, kwa sababu hata mtu akikupigia simu anataka kukutana nawe, kama Roho Mtakatifu hataki, atakwambia don't never meet this man. Kuna mtu niliwahi kumwambia never, usikutane na huyo mtu. Nilimpigia Roho Mtakatifu nikamwambia ukikutana naye utamwacha Mungu. Akaniambia nini nini? Nikamwambia once you meet that person utamwacha Mungu. Mungu ameniambia nikwambie. Na siku alikutana naye na siku alimwacha Mungu. Alienda. Si unajua wanadamu. Sasa mimi akinipigia simu kwa sababu mimi nimeambiwa, nilipewa tu nikwambie. Ila kukurudisha si inabidi Mungu aniambie pia. Kwa sababu kama ni mata niliambiwa nikuonye. Siku ya kurudisha inabidi naye aniambie tena. Hamjanielewa ninachosema. We are very expensive sometimes. Hatuwezi kuwa cheap like that. Kwamba mimi nimekuambia usiende, alafu umeenda, alafu umeshamwacha Mungu sasa. Umeshaona nini kilitokea. Mimi nilimwambia. Alafu nataka mimi mpaka nikusaidie sasa. Inabidi Mungu aniambie tena kwa sababu aliniambia, mimi nilikuwa sijui unakutana naye. Unajua kuna watu wanafikiria dunia leo unaweza tukaishi tu ni hao kwa sababu watumishi wa Mungu wapo, you know. Ni haribu haribu, nikizidiwa sana namfuata mtumishi wa Mungu ananipa aueni, naondoka tena naenda. Nisikilize, sometimes tunakuwa expensive, kutuona ni hard. We are available but you are unavailable. Sometime unaniambia unajuaje? Roho Mtakatifu anatufundisha hivyo vitu. Huwezi ukawa cheap like that. Maana hawa watu wanamdharau Mungu. They take God cheap. Mimi nikishakwambia usifanye hicho kitu usifanye. Njoo kanisani, njoo kanisani. Nenda this way. Kwa sababu kuna siku utanihitaji. Greater day. Unafahamu ni kwamba mara nyingi tunawaambiaga watu kwamba Mungu ametupa uwezo wa kuwatengeneza watu, wa kuwakuza watu. But hakuna namna unaweza ukafikiria kwamba ndio maana tunahitajiana. Kuna wakati kuna mwingine anamhitaji mwingine kuliko mwingine. Wewe unaweza ukawa wherever kesho, but mimi ukinikuta bado ni I'm still the man of God. You understand? You can be a president, but ukimaliza urais, wewe sio rais. Unaweza ukawa mbunge, ukimaliza ubunge sio mbunge. Unaweza ukafanya biashara ukafeli. But nafasi Mungu anayowapa watu haibadilikaki, watumishi wake. Kanisa lazima liheshimiwe. Mimi nimeset standard, nimeweka mstari pale. You need to respect church. Obey mamlaka ya Mungu. Obey instructions za Mungu. Manake tutakuvumilia, but kuna saa ikishafika tunajua unafanya makusudi. We cannot continue. Kwa sababu tunazidi kukuharibu na tunakufanya uendelee kumzoea Mungu na kumwona Mungu. Wewe na Mungu ni kama vile washikaji. Sikiliza watu wa Bwana, Mungu sio mshikaji wako. God is your father, is your master. You must obey God. Lazima uambie moyo wako, acha mzaha, acha mchezo, acha kuzaa mazaa. Ukiambiwa hichi kitu kuwa hapa, fight kukua, kwa sababu anayekwambia anajua kinachokurudisha nyuma ni hicho.
Anayekwambia kwamba kwa nini ufanikiwe ndicho. Watu wengi wanafikiri tunapoambia acha kitu fulani, kuwa kwenye eneo fulani, we are talking about your heart. Maanake moyo wako umeweka, tumejaza vitu ambavyo sio vya kweli. Inawezekana your treasure ni maneno ya watu. Maneno ya watu mengi waliokuambia ndio umeyafanya treasure. Yaani ndio vitu vyako vya thamani. Moyo wako upo huko, ukisikia tu maneno wamesema tena, nisikilize watu wa Bwana, your treasure must be Jesus. Your treasure must be Jesus through the word of God. Ndio maana anasema liweke kwa hekima yote ndani.